Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha mambo 7 ya kufanya ili uwe na mvuto wa kipekee zaidi. Kwanza kabla ya yote ni kuombe sana uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mazuri kama haya pindi yanapoweza kutoka. Na nitazizungumzia hizi pointi kuu 7 haraka haraka sana ili kuweza kuokoa bando lako na uweze kunielewa kwa umakini na ufanisi ule wa hali ya juu. Mambo 7 ya kufanya ili uweze kuwa miongoni mwa wanadamu wenye mvuto wa kipekee. Hata kusoma Biblia Takatifu inazungumza kuna wanadamu waliokuwa na mvuto wa kipekee kama Yusufu ama Joseph. Alikuwa ni miongoni mwa wanadamu waliokuwa na mvuto wa kipekee sana. Sasa mambo haya 7 ukiyazingatia, ndugu yangu, utapendwa na kila mtu na utafanikiwa angalau ukiwa kijana mdogo tu. Jambo kuu la kwanza ambalo hutakiwi kupuuza ni muonekano wa kinadhifu. Siku zote hakikisha wewe una muonekano bora ili uwe na mvuto, kila mtu aweze kukupenda. Hakikisha ni msafi, hakikisha unanukia vizuri, hakikisha unatembea vizuri barabarani. Sio unaosha mikono ovyo, hapana. Unajali vitu vidogo vidogo hivi vitakufanya uwe na mvuto wa kipekee sehemu yako yote, iwe sehemu ya biashara, sehemu ya kazi, iwe sehemu ya shuleni. Hakikisha unavaa vizuri, umependeza, sio kiuni, unanukia vizuri. Hivyo vitu ukivizingatia utakuwa na mvuto wa kipekee zaidi. Hakikisha una lugha safi. Jambo la pili, hakikisha lugha za matusi hazikutoki kwenye kinywa chako. Kinywa chako kinakuwa ni kisafi. Hakikisha lugha unayoongea unaweza ukamix kidogo na international language ili kuongeza mvuto zaidi, lakini hakikisha lugha unayoongea iko very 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 smart, imenyooka hivi. Ya jambo la tatu, hakikisha una heshima na adabu. Mheshimu kila mtu. Mtu yote kukutana naye siku ya kwanza, hakikisha unamheshimu, ili ukija kugundua ni mtu wa ovyo usipate tabu kumshusha. Lakini ukianza kumdharau mtu kukutana naye mara ya kwanza tu, ukija kugundua ni mtu wa heshima, utampandisha kwa aibu huyo mtu. Kwa hiyo ukiwa na lugha ya heshima itakufanya ukiwa na heshima na adabu itakufanya uwe miongoni mwa watu ambao wana mvuto wa kipekee zaidi. Lakini jambo la nne ni kufanya kazi kwa bidii. Sehemu yoyote utakapoaminiwa, bosi, rafiki, mtu yoyote yule atakayekupa shughuli yoyote ama kazi yoyote, hakikisha unaifanya kwa moyo na bidii ya hali ya juu. Jambo hili litakufanya uwe miongoni mwa watu ambao wana mvuto zaidi, kwa sababu watu wanapenda watu wachapakazi, kwa sababu sehemu yote panapokuwa na mtu ambaye ni mchapakazi, mambo na shughuli vinakuwa vinaenda kiwepesi zaidi. Jambo la tano, hakikisha ni mbunifu. Watu wabunifu ni miongoni mwa watu ambao wana thamani zaidi hapa duniani. Kitu chochote kile utakachopewa, assignment yote utakayopewa, duty yote utakayopewa, kazi yote ambayo umekabidhiwa, hakikisha unaiongezea na ubunifu ili iwe bora. Huo ubunifu wako utakufanya wewe uwe na mvuto wa kipekee, watu wakupende kutokana na hali yako ya ubunifu. Jambo la tano, uwe mvumilivu kwenye vipindi vigumu mnavyopitia pamoja. Yamkini mpo kwenye kampuni, wewe kampuni imeomba tu mwezi mmoja, barua ya kujiuzulu tayari. Hapana, haipendezi. Jifunze kuishi na watu vipindi vya shida na raha. Ukikuta kampuni imekaribia kufilisika, unaweza kusema bwana, kwa miezi ambayo tumeiumba tujipunguzeni mshahara ili kampuni ikisimama tutaendelea kama kawaida. Watakupenda na watakuwa na mtu ambaye una mvuto wa kipekee zaidi. Jambo la saba muhimu sana, uwe na moyo wa shukrani, hofu ya Mungu na kuwasaidia wengine. Ukizingatia vitu hivi vitatu katika jambo la saba, moyo wa shukrani, hofu ya Mungu na uweze kuwasaidia wengine, itakufanya watu wengi wakupende. Kila mtu anapenda ukipewa kitu uweze kushukuru, hata kama ni mshahara wako, bosi amekulipa, lazima umshukuru bosi, asante kwa mshahara huu uliweza kunipatia kama malipo. Hata kama mshahara umechelewa, uwe na moyo wa kushukuru, wa kusema asante. Neno asante ni dogo, lakini linaacha alama kwenye moyo wa mwanadamu. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ni mimi hapa Rev_yaziel. Muda na wakati mwingine tena tukutane kwenye mada nzuri kama hizi. Ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani.